Klabu ya Washington Football kutokea huko nchini Marekani ambayo inashiriki mchezo wa rugby imemkabidhi jezi Diamond Platnumz ambayo kama unavyoiona hapo imeandikwa nyuma Platnumz na namba ni 99. Na kikubwa ambacho kimefanya wamkabidhi Diamond Platnumz jezi hii ni kwa sababu unafahamu yuko huko nchini Marekani na amekuwa akifanya tour katika miji tofauti tofauti kwa maana ya kwenda kutumbuiza. Sasa hii ni baada ya yeye kufanya show katika mji wa Washington DC, show ambayo hata hapa SNS tulikuwekea vipande vya videos, uliona kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya. So klabu hii ya Washington Football imeweza kumpatia jezi hiyo kama shabiki wa timu hiyo. Nimeona pia walimposti kwenye peji yao ya Instagram, ambapo kwenye posti hii mpaka sasa ina zaidi ya comments 2390 ikiwa na zaidi ya likes 19,000. Na asilimia kubwa hapa wapo mashabiki wa klabu hii ambao wanakuja hapa. Inaonekana pengine timu hii haiperform vizuri sana huko kwenye ligi yao nchini Marekani, kwa sababu naona pia malalamiko ya mashabiki hapa, wengi wakijadili kwamba mchezaji fulani asipangwe, wengine wanataka usajili mpya na vitu kama hivyo. So inaonekana kwamba klabu yao haiperform vizuri pengine msimu huu kupitia ligi hii ambayo inashiriki. Sasa kwa maelezo ni kwamba jezi namba 90 mpaka 99 hizi ni jezi ambazo zinavaliwa na walinzi. Kwa huku mpira wa kawaida tungesema labda mabeki kwenye timu, sio? So Diamond Platnumz amepewa jezi namba 99, namba ambayo inavaliwa ama inakuwa kwenye migongo ya jezi za wachezaji ambao wanacheza nyuma kwa ajili ya kulinda. So Diamond Platnumz ameshakabidhiwa hiyo jezi, ingawa yeye mwenyewe hajaiposti kwenye peji yake ya Instagram, zaidi tu ya wao kuweka kwenye peji yao wenyewe. Na kiasi kikubwa huko ni interaction ambayo inaendelea ya mashabiki wa Diamond, wengi wamekwenda huko, na naweza kusema hii post imekuwa na reaction kubwa sana kuliko posti zao karibia nyingi ambazo wameziweka. Zipo zenye reaction ya, lakini sio nyingi. So hii pia imeingia katika orodha ya posti zao ambazo zimeweza kufuatiliwa zaidi ama watu wengi wamezipitia, kulike na kucomment hapo. Kuna mabishano yanaendelea hapo ya mashabiki na vitu kama hivyo, au sio? Bado Diamond yuko huko nchini Marekani, na kwa hiki ambacho amefanyiwa, unafahamu ni wachezaji wengi duniani wakubwa wamekuwa wakipata heshima kama hizi, kupostiwa na club pale ambapo labda wanaonyesha mapenzi na timu husika, au sio? So Diamond ameamua kupewa hiyo nafasi ama amepewa hiyo nafasi baada tu ya kuonyesha mapenzi ama ushabiki na hiyo timu ya Washington ambako wametumbuiza siku chache tu zilizopita. Utafahamu kuna wachezaji kama Drake. Hapa inabidi nijipigie pande, mimi shabiki wa Barcelona. Unafahamu Drake ni miongoni mwa mashabiki wa Barcelona pia. Alishawahi kupostiwa hivi karibuni kwenye page ya Barcelona. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.